Yo, mambo vipi mtazamaji wa Nick Story, just a reminder kukukumbusha uweze kusubscribe channel yetu Nick Story ili uweze kuwa wa kwanza kupata updates mbalimbali pale ambapo zinatokea na wewe utakuwa wa kwanza kufikia.
Msanii maarufu wa Tanzania Diamond Platnumz ametoa EP yake ijulikanayo kama FOA FOA. Msanii huyu ambaye ameshinda tuzo nyingi duniani anasema EP hii ni kionjo tu cha album kubwa itakayokuja baadaye. Diamond yuko hapa Uingereza kutangaza kazi yake hii mpya na ametembelea studio zetu mapema leo.
First of all ilikuja kwa sababu nilikuwa ni EP kwanza kabisa, na nilikuwa na lengo la kuachia album kabla ya EP. So wakati natengeneza album nikajikuta nimerekodi nyimbo nyingi sana. Nikasema nikiziacha zitakaa muda mrefu sana ndani, na kuna baadhi ya nyimbo zinapendeza kutoka wakati huo zinakuwa zina ladha zaidi. So nikasema kabla ya kuwapa EP au kuwapa album, first of all let me give them Yes, so ndo nikaita First of All, yani awali ya yote tunapata EP.
Extended play. Aha, kwa hiyo kuna kitu kingine kinakuja.
Yes, the album's coming. So that was just an EP.
Itabeba jina hilo hilo?
Ina jina tofauti. Ile ilikuwa ni First of All imekuja tu baada ya, yani kama kabla ya yote tupate EP.
Kionjo.
Yes, kionjo. Alafu sasa album inakuja.
Tukiangalia msimamo wako pengine kwenye tuzo za nyumbani kidogo ulitaka kukaa pembeni. Kwa nini?
Nilizungumza kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa sababu naambia Mheshimiwa Rais yeye ndo kulikuwa kuna viongozi wengi wamepita na watu wamefanya mambo mazuri tofauti tofauti kwenye sanaa, lakini yeye kwenye awamu yake kuamua kusisitiza na ili ifanyike ni heshima kubwa. Nimshukuru pia Mheshimiwa Waziri wa Sanaa, Michezo na Utamaduni, tupata wasaa wa kukutana tukazungumza kabla ya tuzo kwenda, na tuliongea vizuri sana, na mimi nilimueleza maoni yangu. Cha kwanza nilimwambia sikuwa bado na imani na tuzo, nilikuwa mwazi, nikasema labda nizione mbele zinaendaje, zina uhalisia kiasi gani. Kwa sababu mara mwisho nitakwambia ukweli, tuzo za Tanzania sababu ya kufa kwa sababu mimi nilinyimwa tuzo, akapewa watu wengine ambao mimi nilikuwa nastahili. Kwa tuzo wadhamini wakamaindi, watu walijitoa, yani ilitokea mambo mengi sana, wakaenda kuomba radhi na nini. So kutokea pale sababu ya tuzo kufa, I was the reason, kwa sababu mimi nilinyimwa, watu wakamaindi, wa Tanzania wakazungumza. So ili zinapokuja mpya naziamini vipi? Lazima nizitazame kwanza nione zina uhalisia na ukweli au zina uongo ndani yake.
Na hizi taarifa za wewe unataka kuoa ni kweli?
Of course kila binadamu anatamani kuoa.
Mimi nakuuliza wewe, nasikia unataka kuoa.
Nitaoa. Nitaoa.
Nasikia unataka kuoa.
Yes, natamani kuoa, nataka nioe, naelekea kwenye kuoa, niseme hiyo kauli sahihi zaidi.
Hivi karibuni.
Naelekea kwenye kuoa, inawezekana.
Bi harusi ndio tunamsikia sikia au utaweza kutuambia hapa?
Bi harusi watu watamuona.
Tunamuona tayari au bado?
Sasa inawezekana kama miongoni mwa watu ambao washawahi kumuona au pengine inawezekana hawajawahi kumuona, lakini kama mvulana naelekea kwa mwanaume sasa hivi, of course natamani nioe, natamani nitulie. Muda utafika.
Muda ndio huu Chibu.
Sasa unajua muda, ubaya wa Tanzania tulivyo, tunataka mtu kumpangia mtu muda wake. Kama wewe unatakiwa wewe sasa hivi, jamani, pengine kimaisha bado sijajikimu.
Kuna watu wanasema Mama Dangote ndo anakupangia wewe uoe lini na uoe nani?
Hapana, kwanza wanamkosea sana mama yangu. Mama yangu hawezi kunipangia. Kwa umri niliofika sasa hivi kweli nitapangiwa na mzazi. Au maisha yashaisha zamani sana ya mzazi kukupangia wewe umuoe nani au usimuoe nani. Mama yangu hawezi kunipangia.
Kwa hiyo sasa huyu bi harusi ni kutoka Zanzibar sio?
Aka kweli sijajua bado.